Mitume mmetumwa, pelekeni injili, sio mkae sehemu moja. Petro, nilikuweka hapa kwa muda, waandae hao, wakisaiva sambaeni, ili injili ifike ulimwenguni mote. Kwa ukisikia mwinjilisi ana kanisa, tatizo. Kazi ya nabii, nabii ni macho ya Mungu au kinywa cha Mungu, aone akwambie alichoona, akimaliza anaondoka. Nabii ni mjumbe aliyetumwa kuongea ujumbe moja kwa moja kwamba binti, nimetumwa kwako, Mungu anasema acha uzinzi kwa sababu ya hii na hii na hii, usipoacha atakupata haya. Akimaliza yeye ni safari, hana kitu kingine. Taka kunielewa? 38 Isaya utasoma. Isaya anatumwa kwa Hezekia, anafikisha ujumbe, anaondoka. Taka kunielewa? Soma Wafalme. Nabii mzee anatoka, anaenda anafikisha, nabii kijana anatoka, anaenda anafikisha ujumbe, anamaliza, anaondoka. Elia anafikisha ujumbe kwa Ahabu, anamaliza, anaondoka. Wakina Elisha anamweleza mfalme wa Shamu habari hizi, akimaliza anaondoka. Ni kazi ya manabii, sio kujenga kanisa. Kwa unamsikia mimi ni mtume na nabii. Kwanza upumbavu kama Mungu hawezi kufanya, wewe akupe utume akupe unabii. Haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsikia mtu anakuambia mimi ni mtume na nabii, muongo. Hajui hata utume ni nini. Amina. Utume sio karama, utume ni huduma, ni huduma. Maana yake ni ofisi, kama ofisi ya kuuza karanga. Sasa Mungu hawezi kukupa ofisi ya karanga humo humo na ofisi ya maji. Huduma ni kitu kizito, sio kitu chepesi. Karama ndio Mungu atakupa karama ya kunena kwa lugha, karama ya kuponya, karama ya kuona, karama ya kutafsiri lugha, karama ya kupambanua roho. Ukiona unajua kabisa yule mchawi, yule mganga, yule yuko hivi. Ni karama hizo. Mungu anaweza akakupa zote ukawa nazo mtu mmoja, lakini sio huduma. Namsikia mtu akwambia mimi ni mwalimu na kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe walimu, akupe ukuhani. Munisikilize, kila mchungaji anaye, unanielewa? Kila mchungaji ni lazima afundishe. Kwa hiyo sio swala kusema mimi na karama kwamba ni mchungaji aliyepewa karama ya kufundisha. No, mchungaji utalishaje kondoo? Lazima ujue kufundisha. Kwa hiyo sio karama hiyo, mtu yoyote anaweza akakaa darasani akafundishwa na akafanya. Naanza kunielewa? Nakuja kwenye hatima. Kwa hiyo anachokifanya aisa kupindisha hatima, kukutoa kwenye hatima yako, kukuingiza kwenye kitu kingine. Moja, aisa kitu cha pili, kukuzuia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mathayo kwenye Biblia unisaidie. Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Saidia Biblia hapa. Mathayo 1:21. Ehe.
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita.